Mimi ndio mzee wa Chongoleani na ndio ahidi kwamba nitakapotoa pesa zangu nitaoa mke wa pili, mke mdogo sana. Ili mke nilionao nilimwoa toka mwaka 1973 mpaka leo ninaye. Ni kweli niliahidi hiyo, lakini unapoahidi ujue na Mungu ana lako. Nimepata changamoto nyingi sana katika baada ya kuondoka Mheshimiwa Magufuli. Kwanza changamoto niliyopata, ilibidi lazima nijenge nyumba ambayo ukweli wa Tanzania labda kama kumaliza nitakaimaliza mwezi wa Januari, kwa sababu hata waandishi habari wanaona bati ziko, nyumba imesimama na kila kitu. Changamoto nyingine ni watoto, ilibidi lazima nisomeshe watoto na wengine kuwapa biashara, wafanye biashara. Na alafu Watanzania nirumesa, nilipata maradhi makubwa sana. Pata maradhi makubwa, sikutegemea kama mpaka leo nitakuwa hai, na hata waandishi habari wanishuhudia macho yangu alivyo, sioni vizuri sana. Hata jamaa zangu mjini nikienda wananijua, wengine wananisaidia kunini. Mimi nia bado ninayo ya kuoa, bado ninayo, kwa sababu wanaudhika kuona kwamba kwa nini useme kwamba bado una nia kuoa, kwa sababu wengine wanasema kwa nini ufugi kuku, ufugi nini, lakini hawa wanasahau amri ya Mungu. Ufanye maendeleo, ulime nini, ufuge kuku, ufuge ng'ombe, ufuge, wanasahau maendeleo. Wanaona kwamba kuoa si uchumi. Hapana, hawa watu ambao wako kinyume kwa mambo ya dini yetu ya Kiislamu. Mke wangu asababishi wala akatazi, yeye ni Muislamu. Ndani ya Uislamu tunaruhusiwa kuwa wake wanne, na wake ni uchumi, wao watu hawajui tu. Mke ni uchumi sana. Kama baba hakuoa, mimi ningekuwa leo hapa. Kwa nini Mungu aliamrisha mtume aoe wake wanne? Watoto ni uchumi. Nikioa nikizaa watoto wakiwa wafanyakazi. Leo Mzee Magufuli rais leo. Si babake na mamake walioana? Ha? Leo ni rais. Je, si uchumi mkubwa ule? Tuseme familia yake haisaidii? Ha? Hakuna watu walifuga ng'ombe wakafa wote. Hakuna watu walifuga kuku wakafa wote. Mimi bado ninayo nia ya kuoa. Na mke anayekutaka si lazima uwe na hela. Baba na mama alikuwa maskini sana. Katika watu waliokuwa maskini mimi wa kwanza. Wasikia? Katika watu waliokuwa maskini mimi wa kwanza. Na nitaoa. Na ninatangaza wazi. Naongojelea waitwaje wa tipa tu. Naongojelea tipa. Kuna sehemu yangu wakichukua tu mimi nitaoa.
Mwenzangu alipopata hela anasema atakujaliza mke wa pili. Sikumkataza kuoa mke wa pili, lakini namuona mpaka muda huu hajaweza kuoa. Mimi ni kisu bwana, nimeshika kwenye mpini, yeye ameshika kwenye makali. Sasa ukivuta kwenye mpini lazima kwenye makali ataachia. Hawezi kuoa tu bwana. Mimi tangu anioe mpaka leo alafu aniingilizie mke wa pili, mimi nikubali? Haiwezekani. Kama ataweza kujenga nyumba, akijenga nyumba lazima hiyo nyumba mpya niingie mimi, hiyo ya zamani aje ake mke mdogo. Hawezi. Hebu angalia vijiji kijiji kilicho nacho hicho, atakubali mke mwenzangu kuja kana kumia hivi namna hii? Si umeona mwenyewe? Mimi sitakubali.